Alright, testing, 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 testing. Alright. Ah, maridadi. Wana World Entertainment wanatuletea. Hakika ikiwa ni wana Ching Studio Limited bado pamoja na wana WeChat. WeChat ni picha basi imeletwe na kampuni mbalimbali ikiwemo Shaw Brothers, Rosie Katenze Mwanzo basi kwenye Oro Sinema Maridadia. Ala, na ni moja kwa moja tena zaidi mwanzo mtazamaji, nataka uchukue position zako tena vizuri tena sana. Mwanzo basi ni picha moja wa simu na nusu Wong Ching Thomason na kati ya wengi waruhusika kwenye Oro Sinema kukuandalia tena zaidi kwenye Oro Sinema.
大俠楊過之餘，
Inaaminika mtazamaji tena zaidi mwanzo kulitokea shujaa ambao basi alikuwa ni hatari kubwa tena zaidi, na baada ya kuja kuiaga dunia yule shujaa alibaki tena zaidi mwanzo akiwa ametengeneza mavisu mbili.
奪嚟
Visu moja tena zaidi mwanzo basi inaitwa tena Every Sword, na kingine tena zaidi mwanzo basi ambao ni kisu kingine.
百
Na baada basi kuchomoka basi ama kuiaga dunia, watu wengi wakatamani tena zaidi kupata zile visu. Na juu zile visu ama tena zaidi mwanzo kama ikianguka kwa mikono ya watu wabaya itamwaga ama basi itafuja itaua watu wengi ambao ni innocent. Ikabidi tena zaidi mwanzo na mjamaa mmoja anaitwa Mr. Sang alichukua basi ile kisu na akatoroka mbali, akaenda tena zaidi mwanzo nchi ya mbala. Alo, title rasmi basi ikiwa ni ama tena zaidi mwanzo ni New Kung Fu Gold Master sehemu ya kwanza. New Kung Fu ama basi Gold ama sehemu ya kwanza.
我敢不
Nataka ushike mtazamaji na uelewe vizuri tena zaidi. Kuna shujaa fulani ambapo basi alikuwa shujaa, yani shujaa ni mtu hatari kubwa, hero. Na wakati ule hero basi alikuja kuaga dunia, aliaga dunia akiwa ametengeneza visu mbili. Visu moja kwanza, moja basi ilikuwa inaitwa tena zaidi mwanzo basi Evil Sword, na ingine basi ilikuwa inaitwa Dragon. Zile visu zote baada ya kuja kuaga dunia, watu wakapigania zile visu kiasi kwamba mamia ya watu waliaga dunia. Wakati watu wengi tena kuja kuaga dunia, huyu mjamaa akaamua kuchomoka na kisu kimoja ambao wengi walikuwa wanatamani kupata. Jina yake Mr. Sang akakuja hapo basi upande wa Island of Fire. Hapo basi inaitwa Island of Fire. Na wakakuja kujificha territory hizi.
他人
Lakini kumbe mtazamaji, wakati alikuja kuokolewa na huyu mzee unaona ako na madevu mingi kabisa, alimuokoa mjamaa na alipeleka basi hapa kujificha hapa kwa miaka mingi, hata alimchukua kabla hajazaa mtoto. Na sasa wamekaa hapa mpaka wamezaa mtoto ambao anaitwa Chemugit, yani kuna mtoto anaitwa Chemugit ama ukipenda Wuching. Huku basi alikuja kuomba ule kamudhi, akamwambia mudhi, wacha nimchomo kijana aende out. Tangu kuzaliwa hapa territory hizi achaye tokanga kwenda kuona kuna watu duniani mwingine. Lakini mzee alilia machozi. Kwa nini? Awangetaka tena wachomoke. Kwa nini? Kwa sababu tena manto basi inajulikana hapa basi wakati mzee Kariepa alichomokanga tena na Mr. Sang ama ukipenda Mr. Kushang ama Suisang, jina lake Suisang, babake basi ule mtoto. Lakini hata hivyo tena zaidi mwanzo basi haikumzuia tena zaidi mwanzo basi yeye karudi, manake yeye ni ya ukoo ya wana Wungdang. Unaona huyu mzee ni anatoka kwa ukoo ya wana Wungdang, na angependa tena zaidi mwanzo kwenda kusherekea hapa basi birthday ya master wake, birthday ya master wake ambao basi kupandwa milimani za Wungdang. Huku akiwa kwenye lile bodi alipata kuna mtoto basi analia, akaambia ni nini? Akadai mama yangu kamekufa, mamangu kamekufa. Hasa ule kijana akaambia kaoye, wacha nikupe hii, chukua hii iko yako.
送俾你好冇？
多謝哥哥。
Keje kogo, hiyo ni kusema asadi. Unaona? Alikuwa analia juu mamake tena zaidi mwanzo basi kwa hali mbaya. Kumbe babake Chemugit, baba nimekwambia kijana to Chemugit, babake Chemugit akakuja kuangalia basi mama ni mgonjwa tena zaidi. Kidogo kumbe ule mama alichokuwa ni mgonjwa akaona kuna bitako kwa kichwa ya bibi yake Umuthei.
Huyu doctor sasa. Okay, cheki ako na style ya kutibu. Wewe, ako na style ya kutibu. Pia ni Dr. Joiri, ako na style ya kutibu. Na yule mama anatibiwa ashakuja kuiona bibi ya mjamaa wetu ako na bidhaa ameshikisha nywele ambapo basi imechandikisha Wundang. Wundang. Na Wundang alimuoa manzi mwenye angestahili kuolewa. Unaona? Na akatorokanga siku hiyo. Sasa akaambia mama afunike kichwa. Unaona? Kwa maana hataki mama aonekane, hataki mama aonekane. Kuna kikosi fulani ambacho wanachitanga tena zaidi watu watakatifu. Hawa sasa. Hii ni dini ya wanawake ambao hawezi olewa. Alikuta mtoto kwa jina Shiro. Akadai basi pelekeni Shiro kando. Shiro apelekwe kando. Kisha mama basi huku basi alikuja kukutwa amefail. Huyu mama alikuwa mmoja kati ya hawa nini? Hawa wa mama naitwanga watakatifu. Huku na akadai nimeona Susu na nimeona yule mzee. Akaambia hapana. Kwa makosa, kuna makosa moja ulifanya. Ulizaa mtoto kando ya ndoa. Akaambia tutakaa na mtoto wako lakini wewe utauawa. Akamtamaliza. Unaona? Unajua ni wanawake mtasema ambao wanakaa hawezi olewa, wanakaa tunajitanga watakatifu. Sasa huyu mama alizaa mtoto akauawa na mtoto wake akachukuliwa. Hebu tupate kitu kwa jina Donnie Yen. Kumbe Donnie Yen ni wakati anaidimu miaka 100. Leo anafikisha miaka 100 na sasa anafanya ni siku ya kusherekea birthday yake. Na huku basi ameomba Mwenyezi Mungu hataki tena kupigana. Mambo ya vita hataki tena hata siku moja. Yani ameamua hatawahi pigana kwa maisha yake yote, anataka kuishi tu maisha mazuri ili siku atakufa aende mbinguni salama salamine. Huku basi walikuingilia watu wengi wakashindwa tena zaidi, mwanzo kumekuja mpaka kikosi kingine. Dunia alimkuta kaambia tena wasee, babara, nyinyi si wa ukoo wa Undang, lakini tumekuja kusherehekea siku yangu ya kusaliwa, unaonekana mumechoka sana. Simukae kwetu, alafu mkule chakula mchere na nyama. Niwatengeneze chakula mkule.
知道。
Waje kujifanya hapa. Wewe nikamuoga mama yo. Sisi tunataka kututolee watu tumesikia wamekuja hapa. Nani? Akaambia tunataka kututolee basi manzi na mtoto. Kuna manzi mwenye basi aliolewa na Mr. Kuishang na kuna mtoto na tunamtaka.
其實你哋全部都
Tunataka tuambie mali Mr. Suisang alipo.
你同佢哋結交糾合，玷污咗我哋六大派嘅名聲。今日我哋俾個悔改嘅機會你。
Ana Kwa hiyo mama akadai basi kama mtaki vita, manake nyinyi tunachote ni watu wa Undang, mtakangi vita.
會考
Nataka muingie ndani mtutolee mama na mtoto. Alafu tuambie mali alipo msaliti. Kuna msaliti mwenye aliyepa pamoja na miaka mingi iliyopita. Mtutolee mara moja.
除晒。
Kuisang mwingo lole kwa yao. Eche kuma gibi gaborie. Sasa Donnie akaambia okay, fanya hivi. Donnie alikuja kuambia mama fanya hivi. Miji, huyu manzi anaitwa Minji.
和平者不
Akaambia vita haitasuluhisha maneno. Nimekujua kutoka ukiwa mtoto mdogo. Ninakujua ni mtoto kuna hasira. Sasa ninafikisha miaka 100. Sasa ukiona vizuri tena zaidi kwa birthday yangu pigana, si mzuri. Lakini ukiona kuharibu birthday yangu pigana, kama unataka vita na uko na style mzuri ambayo unataka kunionyesha, na kama uko na wanaume Kongo mamureni cha watoto kumai borie. Nilikuwa nimeomba sitaki vita, lakini utumai borie to amua. Kama ni vita mseme. Right on time. Kumbe kuna wengine walitumwa, my brothers. Kumbe my brothers wako na style ya uchawi. Cheki, wako na style ya uchawi na ni twin brothers wa degree. Maskini mama. Mom, epa. Mtoto anataka kuona mamake akimalizwa. Cheki, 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 cheki. Kisu, cheki kisu. Ameshika na mkono na kumbe ako na pump ya sumu, poison. Zinakula mpaka kisu. Cheki, kisu. Kisu. Haya, hiyo ni kisu. Pato moja na akikugonga anakuambukiza. Zile poison zinakukausha, zinakumaliza. Unasema corona, unakosea. Kijana na yeye. Abir, Donnie kusikia sauti. Alichomoka mbio mbio. Donnie. Aya, chunga, Uchawi, uchawi ikaingia kwa mkono wa Donnie Yen. Donnie Yen kwani kusikia basi mkono inaganda, mkono basi inaanza kuganda, mkono kake basi mkono inaganda bana na inachemuka. Ai, lakini Donnie Yen hakuna nguvu za ndani. Chaki wa hakuna nguvu za kujitibu bwana. Donnie Yen sasa kisha kachomoka bando nje. Anamaliza huyo. Wa akafahamisha, ukimaliza my brother nitamua kijana.
放咗我師弟先。
Tubadilishe. Achilia my brother ama nimue kijana. Ya Moge. Huyu kijana anaitwa Moge ama anaitwa ukipenda Mr. Uchi. Okay, Donnie Yen akutupari. Pata kijana akiwa njiani. Anatupwa akagonga kijana vibaya tena zaidi, akamwambukiza ugonjwa ya kutamaliza. Dunia na kuamini. Dunia na kuamini. Imagine watu walikuwa wamekuja kusherehekea birthday ya Donnie Yen. Na sasa haya ndio madhara amefanyiwa. Donnie Yen aliteremka na wale mtoto na mama. Sasa akauliza hawa watu, mnajitanga watakatifu, mnajitanga watu wenye haki, haya ndio mnanifanyia?
正門正派啊！
Hiyo ndio haki mko nayo? Hii ndio haki? Ngoja mjamaa aone bibi yake amekuwa mgonjwa, mtoto wake ni mgonjwa. Aliambia Donnie Yen, Baba Rai,
身
hata kama tungetaka kupigana Donnie Yen, ninakuomba tu Donnie Yen, unipe ruhusa tu, makosa yote munihesabie. Istaki kesho isemekane basi ni ungdan.
我唔想再練，
Nataka hii ikuwe ya kibinafsi, sitaki ungdan wakuje kwa lawama.
你俾我一個面對，對我教誨之一，
Nataka nilipe tu, nataka tu kufanya revenge ya bibi yangu na mtoto. Na kuomba Donnie Yen, na Donnie Yen angetaka vita, lakini aliona hii watu wamekuwa tu na Donnie Yen atapigana.
求幫我照顧好叔叔。
Tafadhali Donnie Yen, nataka tu nichungie bibi na mtoto in case nikikufa. Donnie Yen aliambia okay. Donnie Yen anataka kupigana, lakini mwanzo ameomba Mungu asipigane tena. Huyu naye anataka baraka ya Donnie Yen. Huku basi bibi, unaona basi hawa ni hii ugonjwa yake inakausha na hakuna dawa ya kutibu. Hiyo ni makosa. Donnie Yen basi angetaka vita basi ndio, lakini basi watu wamekuja sana. Kwa hivyo Donnie Yen ilibidi manto basi ambariki tena zaidi manto basi Mr. Kusheng. Kaambia tena zaidi manto zingetaka vita ndio, lakini hii watu wamekuta tu, amekuja too much sana. Wamekuja tena zaidi au kama wanaambukiza mtoto na mama yake basi ugonjwa na ni bibi yako. Onyesha hiyo waseya. Onyesha moto. Ai, huko kocha bibi yake na akaambia ndio, hakuna lingine. Baba! Daddy! Mjamaa kariambia watu wengine, mtu asiingilie. Naye Donnie Yen kama kutibu mkijana. Donnie Yen kama akona nguvu ya kutibu. Donnie Yen akona nguvu ya kutibu. Lakini ukitibu mtu stari kama hii, anastahili mahali ambapo kumenyamaza na mawazo yake iko sawa. Donnie Yen alikuingilia ama ukipenda kushang. Akataka kama ni vita kujani na mtu asinisaidie. Watu wangu asinisaidie. Ni mimi pekee. Hiyo ni bibi yangu wameambukiza ugonjwa. Hicho ni kitanzi. Lakini watu ni wengi. Maskini alianza kuwekwa injury. Hao watu ni wengi bana. Na mtoto basi angestahili kuwa basi ako clear mind. Asikuwa disturbant, asistrakiwe na chochote. So akawa anaangalia babake. Chu babake anaanza kuwekwa injury. Babake anaanza kuwekwa injury. Utaweza kweli? Bibi yake Bakari na bana. My dear, hata heri tu waache nani. Kijana na akawa anadistabiwa na anatibiwa, lakini sasa hatatibika juu sasa anaangalia babake. Ai, ako concern about babake. Dunia anajaribu kufanya chochote, lakini mtu anafanya zero work. Hiyo kutabatibu hiyo ugonjwa kutoka inahitaji mara basi hakuna disturbance. Babake kijana ndio alijaribu ndio kutoa hasira zake zote, lakini wapi? Hao watu ni wengi tena zaidi. Na mama bibi aliambia Tanzania siku nzuri. Akaona mtoto wake hakuna magonjwa mbaya tena zaidi. Aliona better to die than to suffer, kuona tu watoto wangu wanaumia star kama hiyo. Mama naye akaagiza kisu ambayo inaitwanga Evil Sword. Maskini. Hiyo kisu sasa. Na hiyo kisu haitumiki Kwa binadamu. Maskini. Donnie bari kazi. Donnie Yen sasa alitumia nguvu zake zote. Donnie Yen angetaka vita, lakini mama ametumia kisu ambacho haistahili kutumia. Makosa. Kisu ikaenda. Patwa moja. Wa! Donnie Yen akaambia mama, unawezaje tumia kisu kama hichi? Kisu na ambacho iko na nguvu za kimungu. Kaiwoye. Brother yake Donnie Yen. Kuishan. Tabani shasha. Ni mwanafunzi wake Donnie Yen. Lakini sasa maisha yake iko taba. Ukikatwa na ile kisu hautapona. Ukikatwa na ile kisu hautapona hata kidogo. Huku tena zaidi bibi yake aliambia, tafadhali my dear usikufe. Lakini aliambia bibi yake tena zaidi, my dear, ninahisi tu kugoni na go. Ninakusihi tu bibi yangu, usiwahi fanya revenge. Msiwahi fanya revenge. Juu hakuna chopigana vita ambapo basi ni a losing battle. Aliambia chunga mtoto, nichungie mtoto na msiwahi nifanyie revenge. Promise me hamtawahi nifanyia revenge.
好好地生活落去，
Na watakia maisha mazuri. Maskini.
替我報仇。
Don't ever avenge me. Usiwahi fanya makosa kufanya revenge yangu. Juu mtanifuata on the spot. Kisha Kuishang akaiaga dunia. Hiyo kitu tena zaidi mwanzo basi ilimkasirisha tena zaidi Donnie Yen. Ilikuwa siku yake tena zaidi ya kusherehekea siku ya basi birthday yake ya miaka 100. Na sasa tena kijana wake ama basi mwanafunzi wake ni kuiaga dunia. Na ametumia kisu ambacho hastahili kutumia. Dunia alikasirika. Licha kuwa hataki kutumia vita, aliamua kuambia kila mtu tokeni hapa.
疑點
Aliambia hii kisu kikaa kwa mikono kwa watu kama wewe, watu wengi innocent wataiaga dunia.
你會有幾多無辜？
Watu wasiohesabika wataiaga dunia. Toka hapa.
喺你視做各雙女俠嘅面上，我放過你，
Sitaki niwapige vita.
滾！
Kora! Kusupa cheki venye alifanywa. Cheki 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 nguvu ya dunia. Wewe unaenda. Ninyi wote cheki. Wa! Guys! Hiyo tu ni kufukuza, acha kupiga. Acha kutandika. Hiyo tu ni nguvu zake tu basi amekuambia toka. Kisha huko tena demon akakuja kupata tena demon basi mjamani kuisha maneno. Kuisha. Sasa mtoto ni mgonjwa. Huyu mtoto kwanza basi anastahili kutibiwa. Huyu mtoto. Kwa hivyo mjamaa wetu tena demon Donnie Yen aliamua kuenda kumtibu mtoto yule kijana sasa. Na uamini mtazamaji, zile hapo basi nguvu zile faira zile ugonjwa inashinda corona. Hebu cheki. Anatoa inaenda nyuma sare kama kumbe cheki. Cheki, alafu cheki ikishika chuma. Chuma inakauka inakuwa scrap. Chuma inakausha chuma. Hiyo sumu sasa. Hiyo poison. Na hatimaye poison zote zilitoka zikiingia kwa chuma. Kijana akabaki basi kama amepata nafuu. Unaona anatoa paka analetewa chai akunywe. Ilikuwa sio kazi. Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza tibu hiyo ugonjwa isipokuwa Donnie Yen. Alafu tena inachukua masaa kadhaa. Lakini kijana bado hajapona. Licha kuwa ndio kametolewa ndio kasiendelee kukausha kijana. Kijana anastahili kutumia technique fulani inaitwanga Young Aba Stunt.
是
Ile technique sitamsaidia tena zaidi mwanzo basi kijana apone kabisa. Lakini dunia na kadai tulikuwa kwa Shaolin Temple.
性格
Na kulikuwa na technique inaitwa Lake Gang. Ile technique ambayo tulichukua Shaolin Temple walituhukumu sisi ndio tumeiba na akatufukuza.
我
Na si vizuri tutumie hiyo technique kama wana Wungdan.
有武當弟子都
No one, no disciple mwenye anaweza tumia technique ambayo basi tulipa kwa Shaolin Temple. Lakini stance pengine kijana basi inaitwa Create Young Stance. Create Young Stance itaweza kuja kumsaidia kijana na atapona. Sasa dunia nikauliza tutafanyaje sasa? Na akaona ni ukweli, lazima kijana a train technique fulani yenye itamsaidia basi kumchomoa zile basi sumu zote na itampa kijana basi apone kabisa, yani apone cha kikweli, apone cha kabisa.
Kwa hivyo kijana basi alipelekwa tena kwa library. Kisha Donnie Yen akamwelezea kijana, hii library hakuna mtu mwenye ashaingia kwa hii library. Nimekuleta kwa ile library. Nataka usome hizi vitabu zote. Alafu Donnie Yen mtazamaji, kumbe Donnie Yen kwa moyo wake anataka kijana atrain ile technique, forbidden technique. Unaona? Akagusa nini? Akagusa kuna karatasi liko hapo. Akaambia kijana basi anza huko chini mpaka juu. Lakini wakati aligusa stari kama hiyo, kutoka tu hivi nyumba yote kaanza kutingikika. Cheki. Nyumba yote. Library. Temo ina kumetokea kama earthquake. Kitabu ile kitabu kikaanguka chini. Kile kitabu basambo iko na technique ambayo ni forbidden. Inaitwa Lacking Madra. Lacking Matra ama Lacking Kang kama ukitaka kupenda basi kutumia kicheji sawa. Alicheki kashindo, kijana kashindwa. Grandfather amesema no disciple, Wungdang disciple is allowed, ambao anakubaliwa kutumia technique. Lakini kijana akashindwa, yeye sio Wungdang. Yeye sio jamii ama ya ukoo ya Wungdang. Kidogo hivi akasikia kuna kengele juu, alikuwa amebabishwa. Akisikia kengele aende kukula chakula ya mchana. Akasikia kengele. Akaona sasa watu basi, akachomoka basi kwenda kukula chakula cha mchana, maana yake tena zaidi mwanzo basi anastahili kuja kukula chakula, aendelee basi na training ili akuje kubona kabisa. Lakini kuna wengine atatrainiwa na hataki huyu, kuja kaa hapa. Kuna mwingine alimhurumia, lakini si kumhurumia, hebu nyenyo. Akatoa kiti akaangusha. Kaiwoye. Karitoa kiti kakaangusha juu sasa ati huyu kijana si ya ukoo wa Wungdang.
如果
Kama unafikiri wako ni ngejere tiburi, kwani wewe ni nani?
窿死喺入邊，
Akaambia nyinyi ungeenda kwa ile shimo. Mtafute mlima kabisa, mkae huku mkufe. Na mama yake ni mgonjwa. Kijana akauliza kwani wewe ni nani? Akaambia wagome. Kaiwoye. We, sasa mama yake alimuita. We, achana kuchokozana na masinia.
我頭啲
We, mnapigana na masinia. Hii watu wametrain sana, atakupiga vibaya.
你同你阿娘
We, obagome to, wamene boninde.
嘅
Mama yenu hata ni mchawi. Mungetafuta mahali pa kama shimo hivi, mkaenda na mkufe. Ati matigure mama kwa boninde tanywe, wewe usiite mama yangu mchawi. Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya kitu gani? Nyinyi ni mchawi. Akatoa vita. Aya. Kurongo mnye. Pata mucha. Achui vita akatandikwa. Kumbe kimakosa mamake akaangushwa. Mama! Makosa sasa. Wa! Mjamaa alitoa tekni ambayo hajui. Cheki. Tekni mama. Kugusa mama sasa. Ni kuchukua. Pata ndani. Aisha. Cheki. Neno. Mwingine unagonga anatupa. Cheki unagonga huyu. Wenye ako nyuma ndio wanaumia. Cheki wenye ako nyuma ndio wanaumia. Neno ninyi hakuringo. Nani amegonga? Alafu huyu naye ndio anaanza kusikia mauchungu baadaye. Wakati kijana alisikia hivyo, akajua bana ni ile kitabu ambayo kalikuwa kameshika. Sasa akajua kama hiyo kitabu iko na hiyo nguvu, akaiba kitabu na akatoroka. Master, ni nini? Hako ya kwa nguti. La kwa nguti kalia. Ala lemeti. Kaambia hapana. Kijana alikuwa anaenda kukula chakula. Ametandika wanafunzi zote na kutumia techniques za gani? 7 wound punch. Ati 7 wound punch. Akaamua kwenda kuangalia kijana kama ako area. Kucheki kijana yuko kwa library na si yuko peke, ameiba kitabu na ametoroka. Cheki dunia alienjoy lakini hataki kuenjoy watu wakiona. Haya kitu ndoni. Hii kijana ameharibika kabisa. Na dunia na ameenjoy kiblani lakini hataki watu wajue basi kame enjoy. Sasa kijana karibu kutoroka na mamake. Wapi? Kwa Fire Island, mahali na ambapo alizaliwa. Lakini mamake aliona hatafika huko juu, anaweza kabisa ile ugonjwa imemkaza sana. Aswa inasambaa kwa mwili kuliko corona.
你返冰火島啦。
Aliambia ninaona sitatoboa kijanangu.
唔會㗎。
Lakini kijana kama mama usiseme hivyo, mama utatoboa, tutafika tu kwenye island, tutafika. Akaambia hapana kijana.
凌家經
Nataka tu ujue kuna kitabu moja ambayo uliiba. Hiyo kitabu nataka tena zaidi mwanzo uende upe nani? Uende upe ule kamudhe Mr. Sing Sing ama Sing Sang. Enda pe ule kamuse Mr. Sing Sang ili angalau akutrain aondoe sumu ambayo bado iko ndani ya mwili wako.
皇帝報仇。
Unakamia nikifanya hivyo nitakuja fanya revenge. Akaambia hapana kijanangu. Usiwahi fanya revenge. Ukifanya revenge ndio ni kitu ni kama utapanda leo, kesho utafuna. Temo utafanya revenge, Itakuwa kama saiko. Haitawahi fika mwisho.
你話
Kijanangu, nataka tena zaidi usiwahi fanya tu revenge. Na hii mambo unasikia tena zaidi watu wanasema sisi ni wachawi. Sisi sio wachawi kijanangu. Sisi sio wachawi.
都有卑鄙小人，你要睇清楚，
Nataka tu nikwambie hivyo kijana. Sisi ni watu wangwana.
一定要記住。
Sisi ni watu wazuri. Sisi ni watu mcha Mungu, tunapenda Mwenyezi Mungu. Kaiwonye. Kisha mama na yeye ameambia kijana wake maneno ya mwisho na akatoa machozi. Ile cheki machozi. Machozi. Cheki unagusa kinakausha kidole. Kumaanisha zile poison ilikuwa imefika kwa mpaka kwa akili. Ili mtamaliza mama. Mamake kijana anakuisha maneno. Na usisahau tena zaidi baba yake ni kuisha maneno. Na tena zaidi kijana tena zaidi bado hajapona cha kabisa. Ilikuwa ni uchungu, uchungu, uchungu ishokuwa na mwisho kwa kijana yetu Mr. Wunchi. Ilikuwa ni uchungu tena zaidi. Lakini atafanya nini? Wala atatenda nini? Hatimaye alifika kwenye Island of Fire. Ukipenda Iceland ama Island of Fire. Alikwenda kupea tena zaidi Mr. Sing Sang. Huku tena zaidi mwanza kaambia na Mr. Sing Sang.
點下
Kitabu basi Mungu nipea hapa tena stari kama hiyo.
自間
Nitakutrain hiki kitabu. Kuna Great Young Stance, Great Young Stand. Hiyo ndio utatrain ambayo itatoa tena zaidi mwanzo basumu. Na kijana ndio mtazamaji alitrain for 6 months. Hiyo sumu zote yakaitoa. Akatrain for 16 years. Ili akashike tena zaidi mwanzo si nguvu zote za zile kitabu. Ili basi kijana wakati alitrain 16 years akaamua kwenda kufanya revenge ya wasasi wake. Licha kuwa alikatazwa. Tupate baada 17 years later. Miaka 17 zimepita. Kumaanisha kijana basi ako na kama miaka kama 20 na kitu. Unaona? Juu kama siku ile basi alikuwa na miaka kama 10 na alafu sasa ako na 17. Kwa hivyo ako na kama 20 na kitu, kama 27 ama miaka 30. Kijana amekuingilia na nia moja, anataka revenge ya wasasi wake. Na ni miaka mingi zimepita, kwa hivyo hata hakuna mtu anakumbuka. 17 years ni hakuna hata mtu anakumbuka kama kuna kijana ambao tena wazazi wake alimalizwa. Lakini kuna watu ambao bado walikuwa wanaongelea tena zaidi mwanzo, basi wale watu ambao walikuwa wasaliti. Akadai wewe baba ige kwa nyote ingonyono. Sasa hapa kuna watu machokopai.
大去
Hey, ginyo kwa ndo bado le la chama na wale arami ingor kuonyi. Sasa hawa wanasikia. Alafu anaongea mama ya yule kijana. Na mbona mnaongea vibaya kwa huyo mama sasa? Kama amekufa mnaongea bakaacha mwao. Huyo mama alikuja hapa anajifikiria ati sasa ni nini? Akajua kakogwa. No no, nani huyo amenigonga na nyanya? Na wanya nyanya ni mimi. Huyo akagongwa na mayai. Hakuna neo. Haya, nani huyo? Nani huyo anaipisha wazee wa ega? Kumbe kuna kamanzi fulani. Kuna kamanzi fulani anatoka tena zaidi mwanzo kwa madhabahu fulani. Anatoka kwa kikosi fulani. Ha?
冇用，
Aliambia tena zaidi mwanzo, basi mimi
英皇嘅千金，
ninaitwa Iko, ni msichana wa kutoka Iko.
好客氣嘅。
Lakini huku upande wa kwetu,
你係咪明教嘅人？
wewe ni wa madhabahu gani?
你姑奶會令你叩頭認錯嘅明教光明左使楊逍，
Akaambia basi mimi ninaitwanga.
吓？
就係
Akaambia ni youngest and most useful servant.
吓？
你兩個之後得
Akaambia lakini nyinyi venye mmeona hivyo, mkinikamata ndajua konvu yenu ni deadly.
到。
Ari akatupia visu. Au ne kurochi ile magutete. Anatuita magutete. Msichana sasa, msichana anapita juu ya kamba. Simama stari kama hiyo. Wa! Msichana anauliza, mnaweza chaongelesha mtu mwenye amekufa stari kama hiyo? Na manti naye sio mchezo. Manti na yeye sio mchezo nani? Wa! Unajua mtazamaji upande wa China, venye nyinyi mnakuwa na makanisa mingi AGC, KG, sijui Jesus Gospel Power ama na kama kanisa yoyote. Ngoja cheki cheki. Hey, hey, ngwala kwani? Cheki wenye na sura. Venye nyinyi mnakuwa na makanisa upande wa China wanakuwa na madhabahu mbalimbali, lakini kila mtu basi kuna technique deadly. Sasa mjamaa wetu nani okoro manzi. Unaona? Na hata achiona manzi. Mjamaa yake remoko jumanza geuka vibaya. Sasa manzi naye kuchungulia chungulia akamnoki. Cheki. Inga inye, wewe naitwa nani? Umekuja kuniokoa tu.
丫頭點解咁衝動？
Akaambia okay, wewe ni wa madhabahu gani? Kwa hiyo unatoka upande gani? Akadai, unajua wale wase walikuwa wanaongea vibaya kuhusu watu hata kama ule mama amekufa wanaongea vibaya. Na mjamaa kumbuka mwenye alikuwa anaongelewa vibaya ni mamake.
我只係佢手下最冇。
Na wewe ni nani? Akadai mimi naitwanga Yusufu Savani, ni mdogo lakini Yusufu Savani.
人肯定捉你翻去審問。
我仲有任務，唔返得去。
Na kumbe kwenye territory hizi mtazamaji, kuna kuanga na kikosi mara sita inaitwanga kama six set. Six set ni kama kusema madhabahu sita, yani the grade six set. Na the grade six set ni yani ni kama shule ya mashora tofauti tofauti, kila mtu akona king yake. Unaona? Kila mtu basi akona mfalme wake.
請你
Na wote kama Kung Fu ama basi kama Kung Fu wameungana pamoja. Unaona? Wameungana pamoja. Na kwa hivyo mjamaa wetu naye basi alikuwa anataka basi kuelekea mahali kwa fulani. Punde si punde aliona wale ma twins brothers.
做保鏢啦。
Wale ma twins brothers. Wale ma twin brothers. Akashindwa tena zaidi mwanzo basi hawa ma twin brothers wenye basi wanakuanga na sumu. Wanakuanga basi na technique ya kimapepo, kimashetani. Hawa watu ni nani mwenye ako na uchuzi ama ni nani mwenye anawekewa protection na watu wawili? Kumaanisha basi pia naye si mtu mchache. Sasa Mante naye karienda peke yake, kuna mambo fulani Mante anadai ako na mission yake. Kidogo hivi jamaa kuingilia.
因為下面全部都係絕頂高手，
Unaweza tembea mahali kuna watu wa dedri. Ni wewe tena. Eh? Lakini jamaa naambia Manzi, unawezaje enda mahali na ambapo kuna watu wa dedri kukuliko?
大門派等佢哋鬥到兩百二
Okay. Upande wa territories kuna huyu mjamaa, umtazame vizuri. Huyu mjamaa ni msaliti, ametumwa kwa Shaolin Temple aende kuchunguza techniques za Shaolin na ajaribu kuipa vitabu zote ambayo iko na technique ya Shaolin Temple. Na Manzi ndio anataka. Mjamaa kada hajapata nafasi, lakini hata hivi hivi karibuni.
屬下
Akaambia si uniambie utapata nafasi. Nataka nione basi umeiba ile kitabu kwa Shaolin Temple. Unaona? Alituma mtu mmoja kama basi anaenda kufanya kama ni kutrain kwa Shaolin Temple, lakini wanataka technique, technique, technique ya Shaolin Temple. Punde si punde walisikia kuna watu wanaongea, bash akakuingilia sasa. Lakini anakuta nani? Wa! Kijana wetu Chemogita amekuwa dead kabisa. Kijana wetu basi Chemogita amekuwa hatari kubwa. Kumbuka ali train for 17 years ama 16 years. Cheki. Aya wa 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 aya we. Alitoroka. He, akarudi nyuma. Kumbe basi kuna wawili wa dedri. Kuna wawili wa dedri. Ah, wakati mko kumeharibika ndio wanatumwa shosho. Madam tuende, muendeni. Ba, chunga sasa. Hawa ni wa dedri. Lakini sasa kijana ametrain bana. Na uchunge, ako na pump fist. Ya kimashetani. Anakugonga unakauka. Cheki. Akaambukiza kijana zile magonjwa. Anaambukiza kijana bata moja, lakini kijana basi ako na nguvu tedi. Cheki. Mpaka siku hizi anaweza jitibu. Cheki. Mpaka walistuka. Huyu kijana ako na nguvu zingine za hatari ndani banaye.
力好強啊！
Ako na internal power.
呢位少年英雄，
Mpaka kaulizwa, wewe ni kutoka wapi? Wewe ni wa madhabahu gani? Wewe ni wa ukoo gani? Ama basi wewe shule lako ni gani?
就係你哋從中挑撥。君主，呢個小子唔留得。
Lakini akadai huyu kijana uawe. Kijana amalizwe. Ikiwa ni kitanzi. Manzi na yeye akachikosiga, akagongwa, akaambukizwa ile magonjwa. Maskini. Sasa kijana akaona basi watu na na vita yao itamaliza saa hizi. Chukua manzi, tupa manzi, kisha akatupa manzi juu. Jaki, tupa manzi. Tupe ule kama manzi kingine. Kisha vita mbili tatu, jamaa pato teki, kisha kaepa. Jamaa kaepa na yeye akamnyonga manzi. Jaribu muone.
全部同我退出！
Wewe wacheni tu muende.
呢位大俠唔會傷害我。
Wacha wenyewe, kila mtu atoka hapa. Kila mtu achomoke. Wa, hawa watu ni wadedri bana. My brothers ni wadedri. Sasa mjamaa kaulizwa, ulichoache mimi singemaliza manzi, ulinitupia manzi.
接住你，
係壞人。
Jamaa akamwambia nimejua si mbaya.
我
Lakini akavisha wacha kusema mimi ni mbaya. Si kazi yako kujua mimi ni mbaya ama mimi mzuri.
而家
Alivyomisha kuanza manzi wako bereka muenjoy naye mara ya mwisho chukukufa anakufa. Amepigwa na ugonjwa. Manzi kukufa anakufa. Kisha kijana kaepa. Lakini manzi akadai msifuate.
君主極高
Kwa nini? Huyu mjamaa kuna technique tedri.
計劃。
你殺得到佢，
Lakini akaambia usijali, niko na plan zangu mwenyewe.
我自有主張。
I have my ideas. Niko na mpango tofauti mbadala ya kudeal na huyu kijana. Okay, sasa kijana aliruhusiwa kuchomoka. Na alichomoka kama manzi ketu licha kwa tena manzi wetu basi ako ali mgonjwa. Huyu Huku mjamaa akibereka akakumbuka baba yake. Anakumbuka tu hapa ni mto mahali alikuwa anapita wakiwa na mamake na baba yake. Mara ya kwanza tena zaidi mwanzo kubereka upande wa nje. Ala, anakumbuka huku tena zaidi mwanzo akichomoka tena zaidi mwanzo na ule kamanzi, licha kuwa manzi ni mgonjwa, amegongwa na ile basi bamfisto. Hapa basi tena zaidi basi kuna ugonjwa dedre.
做咩突然叫我公子啊？
Huku tena zaidi mwanzo manzi akamuuliza wewe naita Beni. Akauliza kuona unaniita Beni. Manzi akadai basi alikuwa nataka nikuite Benefactor, nikaona tena zaidi mwanzo hiyo jina ni ya wasee.
咗
Nikakuona juu wewe umeniokoa vizuri, niwacha nikuite Beni. Beni ni mtu handsome na ni mtu naweza munoki.
佢玄冥神像，
Akaambia okay, usiongee mingi, wewe bado ni mgonjwa, sawa?
咁，
Wacha nikupeleke mahali pazuri ili utibiwe. Akaambia okay, mahali pazuri tu ni kwa Mingsang. Mingsang. Na mjamaa akakumbuka kabisa ukweli. Wakati wa mwisho yule basi mwalimu wake alimwelezea, ukitaka mahali kuna salama enda upande wa Mingset. Yaani madhabahu ya Ming. Huko basi utapata usalama kabisa. Mwanzo huko basi ndio kuna usalama.
我好凍。
Kaiwoye. Manzi naye kamanza kulemewa. Maskini manzi. Wewe kwani sister yako ni mgonjwa?
我妹妹，
Akaambia my sister.
我哋想趕返。
Akadai basi napeleka nyumbani, my sister anasema tu ni mgonjwa lakini sijui ugonjwa wake ni gani. Alafu kucheki cheki huyu mwenye anauliza maswali, akona nini? Akona ile bidhaa. Kumbuka wakati wa kitambo alimpeanga akiwa kijana. Kumbe manzi amekuwa mkubwa, Shiro. Akakumbuka. Wakati mmoja basi manzi basi alikuwa analia mama yake basi alikuwa mgonjwa. Akampa hii kubembeleza. Unaona? Kumbe siku hizi kamekuwa kamkubwa. Sasa kamuuliza,
你腰上嘅玉石，
hiyo bidhaa uko naye basi hiyo kama hii ulipata wapi? Manzi akadai wakati wa kitambo nilipewa na kijana fulani. Kuna kijana fulani alinipea basi wakati nilikuwa bado ni mtoto mdogo. Na juani, unaona? Lakini damu inaanza kufutana. Unaona? Damu inaanza kufutana. Na hawa wanachitanga hawa basi madhabahu ya watakatifu. Na unadai tena zaidi mtu basi hakuna mtu ataolewa, yani wewe hautaolewa, unakaa tu namna hiyo. Unafanya tu kazi ya haki na kweli.
我講，
Wanachitanga right ya sawa. Sasa huku basi Reformation kana wazee wetu, wacha niwapee basi lift. Maana yake tunaelekea kwa hiyo barabara basi ya upande wa Mingsek. Za huku basi mjamaa alikubali. Kwa nini? Juu amemnoki yule manzi mwenye alikuwa amemkabidhi nini? Ile kabidhaa.
你點稱呼？
Unaitwa nani?
我叫曾阿牛。
Na hiyo una Singanga.
好，
Sister yangu naye anaitwa Sangsanganga. Okay.
病啊！
Na ni mgonjwa. Ni mgonjwa wapi?
就
Mongo kidogo. Hiyo kitu bado kaitime. Mongo na nyolomene. Hata sijui ni ugonjwa gani, anasema tu ni baridi kabiri kabiri baridi.
派弟
Akaulizwa na huyo mwingine, akadai tulikuwa tuende kupigana na watu wengine, akasalitiwa akauawa.
小
Sasa sikiza venye manzi alisema. Akot keng'alu ak yan kakebarak ko makakebarak. We nini? Acha kuongea vibaya.
哎呀，
Oi, oi metite, oi, oi. Kakonam miondo, kakonam miondo, kakonam miondo. Miondo kuunoto. Anakojekaka tu namna hiyo. Anakuwa na kagonjwa kama hiyo.
苦
Akaambia okay, si wacha tuwapeleke tena kwa master wetu. Master wetu ako na madawa. Akadai, ai asante. Master wetu hata ni kama master wetu. Hata huko kwetu tuko na madawa. Hata kwetu tuko na madawa. Sasa huku basi tena sasa mtu alipewa rift kama hiyo. Hii basi ndio ilikuwa ni rift yao.
就到六大門派，
Kufika hapa kama namna gani? Tumekaribia basi kwa kambi zetu. Kwa kamp. Unaona? Tumekaribia basi kwa kambi yao sasa, kambi ya wale tena zaidi mwanzo wanawake watakatifu. Huku basi wakati alibaki naye mjamaa wetu naye alimnuki na manzi na akamnuki. Tutaonana siku nyingine? Tutaonana siku nyingine. Na yule kamanzi mwenye ako na mjamaa wetu kamekuwa na wivu. Anaona mjamaa anachungulia.
唔使
Banengo nyecho. Ne.
今日
Kaambia nimekuona tu kwa gari, unaangalia tu kwa gari, hata macho uangalie mahali pengine, unaangalia ule manzi, kwani wewe mnogi? Maanoki na kinye mimi sijamnoki. Hii mimi sijamnoki. Akaambia hapana, hata kama ni kauogo. Umeongea mengi. We!
行啦。
We twende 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 twende. Mjamaa shamnoki kidogo kucheki juu. Wa! Kuna kitu kinapita juu star kama. Unaona? Kuna kitu kinapita juu star kama hiyo.
希望冇
Upande wake ule kamandi kwa ajili ya basi Minji aliletewa ile kisu. Kumbuka Donnie Yen atakange vita. Donnie Yen akatuma wazee kutoka Wungdan, akamletea ule mama kisu, akamweleza manzi, sisi hatutaki ugomvi. Sisi ni watu ungwana kabisa.
當
Tumekuletea kisu juu sisi ni kitu kimoja, tunastahili kukaa kimoja. Tunajua dini yenu na dini yetu, basi licha kwa ukoo ni tofauti, but We are one people. Sasa wakasema kwa hivyo hatutakuwa na ugomvi na sasa na kikosi cha wana Wungdang.
天
Sasa ile mara tutakuwa moja ni Mingset. Mingset ndio tutataka tumalize. Sasa walipanga plan, wameungana kikundi juu wanapanga plan ya kuangusha ukoo ambao unaitwa Mingset.
但係你哋今日都死咗七八個，仲燒傷咗一個添，係咪啊？
咪係咯。
你咁講咩意思？
Sasa wakabuda wanatoa style.
萬全之策，唔好等我哋滅咗魔教之後，我哋六大派都死咁一大截，咁啊無謂啦。
咪係咯。
講得冇錯。咁各位有何高見？
Wanafikiria wanapanga venye namna wameungana Shaolin na hiki kikundi kingine ya Minji na kikosi ya Wungdan.
我覺得玩一算佢兩容易贏咯。
Wote wameungana pamoja. Sasa walichora plan akadai tutafanya plan tutume mtu ambaye anachunguza huko. Sasa kuna mwingine, cheki mtazamaji, kuna mwingine alikuingilia. Na utasema huyu mjamaa akuna kikosi kingine tofauti. Alafu anakujanga hapa tena akona kikosi kingine. Yaani huyu mjamaa ni kama double, yani ni mtu ambaye basi ni double crosser. Unaona huyu sasa ametraina wana Buddha ama Shaolin Temple
啊！
大俠
na tena akumali pengine. Sasa anachora plan venye atatumia plan.
呢個辦法
Akadai kuna kijana fulani ambao tumekuja kuona tena akona technique deadly. Right on them ukapita mjamaa anaitwa Batman.
名門正派聚埋一齊。
Kisha Batman akauliza, nyinyi mnajitanga watakatifu, mnasema mnapenda ukweli. Akapita na bibi ya mtu. Unaona? Akauliza, mnawezaje panga njama mbaya kama nyinyi watu ambao mnapenda Mungu? Mnapangaje njama mbaya? Eh?
放縱夫人。
Alichukua manzi.
冇沖涼。
Akadai, au kwa nyuma mwetege. Huyu bibi anaogi. Akachukua kisu. Evil Sword. Manzi. Tumia Evil Sword. Chaki. Evil Sword. Ile kisu deadly kabisa. Minchi anatumia. Akaangusha yule mama. Anasema mama basi aogi na mama ati akuna harufu mbaya. Lelele. Pita na mwingine. Cheki. Batman. Malolo ya ye. Batman ni kemonda. Batman ni kemonda. Lele mama ndio kuingilia. Wale wanajita watakatifu. Jackie Shiro akatangulia mbele. Toa visu twende. Lakini wanakuta nani? Chukua manzi moja akaepa. Huu ni famba ya baadhi. Anatonga famba ya. Ananyonyanga damu ya mtu. Bash. Akachukua huyu akasikia huyu ni safi. Kuruge unanuka smart. Kwa hivyo ndanyonya damu. Nisikie damu nzuri. Bwana kuchuza right on time. Nani alikuingilia? Kijana ketu alidunda. Kumbuka kijana ketu amemnoki Shiro. Shiro. Rrrr. Wewe akamchukua manzi. Ai! Na Batman akahisi nguvu yake mjamaa. Akajua mjamaa kuna deadly kung fu. Na mjamaa anateremka pole pole. Cheki mnino. Wololo yaye. Mjamaa shamnoki manzi tayari. Aish. Washalala. Ashamnoki manzi to Shiro tayari. Na manzi na bibi basi ashamnoki na yeye. Kisha okay, umeumia? Bado. Okay, we.
你放開佢！
Wacha eh. Wacha eh. Eh, ng'o moinoni, ng'o kimoinoni. Eh, huyu kimoinoni ya wapi bwana? Ninyi ya ina nyini. Ero origin ipto moinoni tindinyo. Eh?
係咩人？
Alisingirwa, wewe ni nani? Are you enemy or a friend?
明
Ah, mimi naitwa na jina langu si Amani na kuna mahali unaenda.
六大派嘅人，
Utuambie kama wewe ni adui ama rafiki.
你同博取我哋嘅信任。
La sivyo tutakumaliza. Tuambie wewe ni nani?
啲
Jamaa kadai niko na mgonjwa na niko na haraka.
嘅病情唔可以耽誤啦。
Niko na my sister na lazima nichomoke haraka haraka. Mjamaa akatumia nguvu. Nguvu deadly. Chaki. Wa! Sauti peke yake inabeba watu. Sauti kisha pyoka we Emeria. Kufika hapa, mtu akuendesha nini baya? Akaambia huyu jamaa ameuawa.
毒發作啊！
Amemalizwa. Au anajaribu kufuata. Mpaka kila mtu alistuka tena zaidi, kwani huyu kijana? Ama ni mtoto wa mganga? Kufika
呢個小賤一定同謝遜有關係。
una paka kadai uendo kijana ni wale walikuwa pamoja na ile origin na nyinyi. Ninajua nilikuwa nacheka kwa sababu kijana hata kama ako na nguvu nikamuoga kanatoroka ovyo ovyo. Lakini anacheka juu amemnoki mjamaa wetu.
派為
Upande Wa kile kikosi kingine inaitwanga Ming Set ndio hii sasa.
真嘅，汝陽王已經委派趙敏郡主負責操控中原武林。
Aliambia unajua namna gani? Watu wamejipanga kutumaliza. Right on time. Kumbe sasa na yule mwenye alikuwa ametuma kwa ripoti alikuingilia sasa. Vamba ya Bad.
英王楊左士，
Akaleta ripoti. Akadai unajua namna gani? Watu nimesikia akipanga njama wakisema watawashambulia, lakini wamesema ati watatumia kijana fulani mwenye ataitwa Chemoge. Na sisi tunajua hatunanga mtoto kama huyo. Mtoto wetu alikufanga kitambo.
算
Na amesema ati watatuma achifanye kama ni mtoto wa hapa. Sasa mzee akadai huyo kijana alikufanga kitambo.
自稱英王
Akaambia na ndio amepanga, akadai atakuja. Sasa huyu alipatana ripoti. Mokisia mtu anasema yeye anaitwa Chemoge, muue mara moja. Sawa? Watu wakasema ndio. Right on time. Wakati wanaongea kubanga, kijana mwenyewe ndio huyu alikuingilia. Na unasikia amesemekana akisikia kijana mwenye anaitwa Uji auawe.
小楊左士仔，
Mjamaa alikuingilia basi manake wanajua tu hapa ni mahali pazuri pa kupona.
英王外孫張無忌中咗玄冥神，
Sasa kuna kaulizwa tutajuaje wewe ni mtu muungwana? Wewe ni nani?
就憑你呢個小子嘅本事，
Hakuna mtu wa kutibu mtoto kama huyu, japokuwa Donnie Yen peke yake.
如果你冇惡意，就馬上離開。
Wewe ni nani? Toka!
抌低佢唔理。
Nyuma nitatoka. Wewe toka! Kijana akasema, grandfather.
外公，
Grandfather.
我係無忌。
Mimi ni Chemoge. Sasa mzee akajua huyu ndio ametumwa kutumaliza. Wewe unataka kusema ni my grandfather, grandson? Huh? Lakini mzee aliamua kumuua. Kigana magora wewe. Tumepata ripoti mapema. Kuna mtu atakuja achifanye ni Chemoge. Ba, sasa wote waliamua kushambulia. Mtaki. Waliamua kushambulia sasa. Na mjamaa anasema ukweli. Waliamua kushambulia. Kijana sasa ashambuliwe. Manti naye akaenda kufungua milango. Mali kuna milango. We! Beni, tuchomoke twende. Jamaa tumia sauti. Sauti ya simba. Wa, sauti inabeba watu. Kisha kaepa msakabara Kenyatta. Tuingie kwa hii nyumba, tuingie upande wa ndani. Wakaingia ndani, watakapote milango. Manti akalok, anajua kama mahali pa kufungua. Cheki. Anajua kama mahali pa kufungua na ukishindwa manti alijuaje territory hizi? Alijua. Au kufika hapa, kumbe mahali wameingia hakuna mtu anaruhusiwa kuingia. Juu inaaminika kwa miaka 30 zilizopita mtu mwenye ataingia hapo ndani punishment yake ni kifo.
西域救翻嚟嘅孤兒，長
Kwa hivyo hakuna mtu ataruhusiwa kuingia bwana nani.
面就係本教聖
Kwa hivyo kumaanisha sisi hatutaingia ndani. Akaambia kwa sababu ndani inaitwa secret chamber. Ni chumba cha siri ambacho hakuna mtu anastahili kuingia ndani. Mwenye atafanya makosa kuingia ndani anauawa, anamalizwa. Sasa kachi utafanya nini? Hakuna venye atafanya. Hataingia ndani. Sasa unasikianga mtu akiingia ndani anakufa. Na ungeshindwa nini kitamuua? Sasa mnyama alimuuliza, Jackie Manzi anakanyaga hapo. Ha? Kuna waka mataa. Akauliza, kwani ulijuaje hizi zote?
景係我哋歷代
Manja kadai zamani za kabisa, zamani za kale, mamangu alikuwa anafanya kazi hapa ndani.
區
Na venye mamangu alikuwa anafanya kazi kwa territory hizi ndani, akawa ananileta hapa ndani.
到
Na akaniambia kuna mambo fulani ashagundua na hakuwa mtu, aliniambia peke yangu.
俾我知，我都未嚟過。
Aliniambia chenye kilikuwa kinafanyika hapo uwanda wa ndani.
冇出路啊！
我唔
Na kuna mlango wa kutoka nje, akadai sijui sasa mlango wa kutoka nje.
我哋問
Okay, sawa, wacha nitafute mlango ya kutoka nje, weka upande mwingine. Mjamaa atafute mahali pa kutoka nje. Right on them. Wewe kumekuchwa. Wana 6 major set wamekuja kutushambulia. Tumeshindwa kushikilia, wamekuja na vita.
不行，飯呢
Nilikuwa nimekuambia watakuja kutushambulia, wameungana kikosi kikosi.
係地招架唔住，
Wanataka kutuhangaisha sisi wote. Okay, sasa mzee akafahamishwa, wewe tangulia. Tutakutegemea kama first line of defense. Wewe ni first line of defense. Mzee sasa akatumwa atangulie, ashikilie vita, manake kumeharibika shasha. Sasa wakashindwa, itakuwaje sasa? Kikosi wameungana kutumaliza. Huko akadai no mother, tushinde tushishinde.
明教自創嘅聖火
Wacha vita kawake na tutaruhusu kushindwa.
Chenye babu ya mababa ya mababu zetu alituachia. Tutakuja alafu cheki msaliti. Huyu ako hapa na ako huko. Chepkwony anaitwa Chepkwony. Chepkwony, kwani umekuwa monk?
少林
Akasema mimi nilienda kujifanya kukuwa monk huko.
真
Na jina langu naitwa Yangseng ya Kimongis, Kimo Buddhist.
世上除咗
Akaambia tena zaidi watu, wacha niwaambie kitu kimoja.
極少數
Watu wamejipanga kuja kuwamaliza.
善日本教聖地已經係死咗。
Na mimi nataka kuingia kwenye ile chamba. Na unasikia anavamisha kuingia kwenye ile secret chamber.
兩個
Ni forbidden. Ukiingia unakufa.
門派高手如雲，就算係車輪戰都可以耗死你哋，倒不如你哋自廢武功，滅咗聖風，從此唔好再提明教二字，或者我可以放你哋一條生路，你一條死路。
Maskini. Mjamaa alivamishwa. Kufai kusema wewe ni wa ukoo wa Mingzhen, mnauawa. Mkubali tu kuungana. Lakini nani? Nani akubali? Na mchunge. Huyu mjamaa anajua vita deadly. Huyu mjamaa kwa ajili ya basi Chepkwony anakuwa na majina mbalimbali. Akiwa kwa monk anaitwa Yangseng. Akiwa hapa anaitwa Chepkwony. Sasa ni kitanzi. Anaambia watu mkubali. Mkubali kukataa basi chini ya Mingzhen. Na mkubali vita. Kumbe basi ameamua ametaba cross kile kikosi chao cha Mingzhen. Chepkwony amekuwa msaliti for wrong. Sasa aliambukiza watu ugonjwa.
玄冥神掌嘅滋味
Kikosi cha wana hapa basi Divine Bomb.
唔使打死佢，
Aliamua kuna cha kuwamaliza juu ile ka ugonjwa itawamaliza.
到質
Iye kuganda venye ataganda kitawamaliza.
攻上嚟之，會將佢哋
Na tutaanza kuangamiza one by one wana Mingzhen. Tutaua one by one wakati wamekauka. Maskini wa Mungu. Wameamua kushambulia tena zaidi mountain tekni ama basi territory zote za wana Mingzhen. Una kufika hapa kashinda, kwani hakunanga milango? Hii sasa ni kama alafu cheki. Unakachukua hiyo kakura. Na nikawiri chugudi. Nini umetupa? Oh, sweet, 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 sweet. Hii inaitwa sweet candy. Akameza. Ha?
係啦，
Okay, twende. Amemeza live live. Amemeza spider. Sasa akaanza kukonjeka zaidi.
啲寒毒又發作。
Kakaanza kukonjeka tena zaidi. Kwanza plus ile ugonjwa basi ambao uko nacho, akaanza kukonjeka tena zaidi. Sasa mjamaa aliamua kutafuta mlango. Kwanza kutoa, unafanya nini?
我兩塊，而家揾出路更進。
Hauna kangufu. Atafute mahali pa kutoka sasa. Aliona ile atafute mahali pa kutoka. Milango. Nacho hakuna milango. Kwanza kukakaa hapa katika hapa kuna fresh air. Yaani kuna upepo basi ambao basi ni fresh. Akajua lazima kuna mlango ya kutoka nje. Na manzi ameanza kuhisi ubaridi vibaya zaidi. Unakagusa hapo? Hapo ni kama kunaweza gonga kutokea mlango. Akatumia nguvu zake. Nguvu zake zote. Gonga, lakini hapa ibasuki. Inabasuka, unaingia tena kwa chamba ingine, another chamber. Jesus Christ. Sasa waliingia tena mpaka upande wa ndani kabisa, ndani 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 kabisa. Aisuru akawasha taa, washa misumaa. Kwani unajua mpaka kuna misumaa hapa? Aka kai kuna mtu. Mi boyo nimeona.
我個頭喺邊？
Kuna skeleton. Kumbe hapa kuna mzee mwenye alikufa na ni kama alikufa akiandika kitu. Hawangi bondo ninyi. Hanyo giri giziro. Ngoja nione mzee kwani alikuwa anaandika nini? Alikufa akiwa kuna kitu kilikuwa kanaandika. Akaanza kuchora, cheki. Pengine hii alikuwa anaandika mahali milango iko.
楊定
Yang Dingchang.
明教
Kumbe akaandika yeye ndiye alikuwa 33 chief. Na alikuwa ametata zaidi mwenye atakuja hapa ndani kwa chamba na a train secret style. Atafanywa kuwa mfalme, atafanywa kuwa 33 chamba.
教情婦
Na akatata zaidi mwanzo kuna mtu mmoja aliniua. Nilipewa manzi, kumbe alikuwa ni girlfriend wake nani? Chepkwony. Na Chepkwony ndiye alinifanya nikufe hapa ndani. Unaona? Wakati milango ilifungika, akakaa kwa ndani. Na akachochwa sina mahali pa kwenda, akaandika tena juu nitakufa hivi karibuni.
如死
Nami nimekuja tengeneza technique zote. Mtu yote mwenye atakuja kuingia upande wa ndani, basi atakuja kuwa 33 chief.
取
Yani atakuja kuwa kiongozi.
即可羅紅大石離開，楊頂天絕不。
Hii ndio maneno yangu ilikuwa ya mwisho. Sasa mjamaa akacheki akaona hapa, unaona? Hapa kulikuwa.
Kuna mambo ambacho lazima ujisukumie. Yaani ukitrain hizo technique utakuwa tena zaidi mwanzo basi kiongozi ya wana Ming Z. Sasa jamaa alikuja kuangalia, imeandikwa na maandishi yenye lazima usome na hapa tena zaidi mwanzo kumeditate na tena zaidi mwanzo rudi kile basi kufanyia mazoezi.
寫嘅
Na akiingia ndani yako unakuwa na kinguvu zingine, extraordinary powers. Yaani nguvu za ajabu. Sasa huku naye jamaa ambaye basi Manzi anasoma, yeye ana train. Cheki maneno. Manzi anasoma, yeye anaingiza. Manzi anasoma, yeye basi anaingiza. A train basi ile technique. Jaribu kutrain zile technique sasa. Zile technique ni technique za ajabu. Unachingiza baada ya moja baada lingine. Ya pili, ya pili achingize. Hizo mawe zote kama saba lazima achingize ile technique. The more anachingiza ile technique atakuwa hatari iliyo hatarika. Yani atakuwa na extraordinary powers. The more anasoma ingine ya tatu sasa, ya tatu, kusoma ingine ya tatu yenye ungesoma miaka 20, yenye ungefanya training ya 20 years, unapata instant, unapata instant. Sasa ikaanza kutokea basi ngurumo, mtetemeko juu. Cheki mjamaa juu sasa temo basi mjamaa anachingiza, anacheki cheki cheki, wa anapata basi kwa juu star kama hiyo, sile kinguvu sasa, zile manguvu zinapeleka star kama hiyo, ololo ya ye, zile manguvu bana zinakuchukua tena star kama hiyo. Kaiwoye hawa na wao kukauka wanakauka, punde si punde kikosi wana six major zeta, wana six major zeta ore kongre sasa, muungano ya mashule ya mashorata wote wameungana sasa, wamekongrea one in one kushambulia hii kikosi hii clan na wahakikisha wamemaliza. Wa chachi wote wameungana, wote wameungana na mzee naye ndio yako area.
為一笑，你哋兩個唔好詐死啊！今日魔教妖人氣數已盡，
Aliambia mtaacha kazi ya uchawi, tumesikia nyinyi ni wachawi,
老鬼一齊迎戰，死得轟轟烈烈。
lazima ukubali kusarenda ama tuwamalize. Lakini alivamishwa sisi watoto na hatutakubali kusarenda ati chini yenu.
我嚟，
Okay. Ane mbula noni mbula.
你哋先打。
Ane kana barok tu.
我哋崑崙派先嚟。
Mimi naweza wamaliza wote. Alituma watu. Alituma watu washambulie. Walituma kikosi kingine wa kuingilia sasa. Sasa mzee, first line of defense. Wang'ang'ane sasa. Na mjamaa wetu na anachingiza ile technique, Jackie. Zile ma technique sasa. Zile ma technique kinaingia kishetani kari. Kinaingia kishetani kari. Wa shalala. Kinaingia kishetani kari. Ikiingia ndani yako unakuwa hatari iliyo hatarika.
師兄，
Sisho una kukufa anakufa.
唔到點樣醫你嘅傷啊？
Kumbe mjamaa naye ako na nguvu za kuponya. Venye amechingiza zile technique, ako na nguvu za kuponya. Lakini mandhari ambaye tafadhali ni achana mimi. Kukufa na nakufa. Achana mimi. Na kweli manzi gugo anago. Sasa una akaona atatoa ile sumu ataweka wapi? Akaona ataweka skeleton. Cheki, uamini mjamaa amechingiza nguvu zingine hatari. Alianza kuamusha manzi. Cheki, kutumia nguvu zingine invisible. Kisha akatoa sumu. Sumu. Kuchomoa sumu ndani yake. Kutumia invisible. Kisha sukuma ikaenda kwa ile skeleton. Skeleton kikakuwa mgonjwa. Eh? Penny?
咁嘅。
What happened?
關大來意，
Akaambia unajua nimechingiza ile technique na ugonjwa yako yote imetoka.
你嘅入轉移
Ugonjwa nimetoa nimeweka kwa skeleton.
你體內嘅寒毒轉移到楊教主嘅
Eh? Ugonjwa yako yote imetoka. Cheki skeleton, cheki skeleton. Hawa kana magondozi. Skeleton kama ameshikwa na sasa ameshikwa na ukoba. Unaluya ye.
第六層
Sasa kuna akaambia kwa kijana wetu tunaonekana basi umekuwa hatari kubwa. Akaambia okay, no, tutoke nje sasa. Ile nguvu niko nayo sasa
應該經攻上光明。
nimepata ukweli. Kikosi cha wana six set major wanapanga testasta. Wanapanga kuna kitu wanapanga na sio kizuri. Na ni ukweli, wote wameungana wanapanga kitu mbaya. Mzee na yeye akabiliana sasa. Chini mzee ng'ang'ana. Wah, mzee ni hatari. Cheki mzee ni kemonda. Kikosi cha kwanza wakashindwa. Yes, kikosi cha kwanza kashindwa. Next.
Nani next?
宋遠橋。
Kumbe sasa katokea kikosi kingine kutoka kwa kina Donnie Yen. Kikosi kina Donnie Yen. Hii kikosi wa Wungdang. Wungdang sasa. Pia na wao wameungana pamoja na ile kikosi. Maskini na hawa ni wadedi kabisa. Maskini mzee. Maskini mzee. Cheki hawa. Ule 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 ule. Cheki wase. Aish! Maskini mzee ya. Karidungwa visu nne. Akakunja visu zote. Wote walele. Right on time. Cheki visu ikatoka. Alafu mzee akali maututi. Lakini kidogo hivi kulitokea nini?
停手！
Surrender.
你一世英雄，
Tafadhali tunawaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, hamutatoboa.
你知
Nyinyi wote mtakufa.
你一世糊塗，難為你，你自重。
Kumabayo. Hatuogopi. Hata kama ni kifo tutakufa.
既然如此，
Akaambia kwa hiyo makosa nyinyi wacha wote muwawe, nyinyi wote.
將係嘅聖火。
Nyinyi wote mmalizwe.
住，
Una kare okay, ngoja.
然後
Acha tangalalo tagere.
楊少，少，晒佢哋啲錢。
Mimi nahesabu. Ogoman. Igitano.
阿搶，
Abaro aga agimut kwanyikwa. Hey, hey, hey. Right on time. Kukatokea nani? Kijana kitu sasa. Wah! Kemonda Ndungane. Alipata kuna kitanzi hapa. Kuna watu wengi kabila mbalimbali. Na akapata grandfather wake amedungwa kisu. Kaiwoye.
我照顧佢哋。
Alikamanta kavamisha kana huyo mzee. Na hawa wase walikuwa nafikiri kijana ni msaliti. Wewe, siku ile ulitoroka. Kwa hivyo najilete, ngatai. Ngo.
知今日六大光明係朝
Nani? Aliambiwa acha niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu na ambacho wana six major wanapanga na sio kizuri.
自相殘殺，唔可以再
Wanapanga kuona wenyewe kwa wenyewe.
各位千祈唔好中計。
Na musi kuna mulala ati ndeni koro. Na tuambia baadhi ya nini?
我所講嘅奸細，
Lakini alifahamisha kuna spy, kuna msaliti.
要林嘅
Kuna msaliti mwenye alikuja kwa Shaolin na akajiita Sheng Sheng. Na hapa kwetu tunaitwa Jebkwony.
我
Na huyo mjamaa ni kuna mpango ambao anapanga ambao anataka kumaliza kikosi chote. Kwa hivyo anawaunganisha one by one, mpigano nyinyi kwa wenyewe kwa wenyewe.
嗰度
Lakini watu walikataa, wengine walikataa kuamini mjamaa wetu.
之事，希望明教同六大派兩敗俱傷，然後逐個擊破。
Kwa hivyo mjamaa alifanya namna gani? Hawa ni wagonjwa, wameambukiza ugonjwa.
公子，佢哋寒毒發，
Bani, hawa watu kukufa na kufa.
喂，僆仔啊，你究竟如果係嘅話，我攬我哋手都白碌啊嘛。
Sasa kijana akaambia, wewe kijana. Hakuna cha tuambie maadili, hata mimi peke yangu naweza kukumaliza.
仲唔快啲收聲，小心姑奶奶我。
Ako sisi yakwa nguru nochu. Na nguruwe la kwa che mingin. Mena nyo na amuti na kabari. O mabare kwonyi kan, mi la bortoi. Kuna huyu kaka kabuda. Ya muti akonde na to kubungubwa. Na mimi nitakulisha utanona. Sasa unaliona cheki, alitoa ugonjwa. Cheki venye alitoa ugonjwa akaeka kwa hii watu wanaongea maneno mengi. Ugonjwa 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 ugonjwa, iende kwa nani? Iende kwa wale maneno na masakayo masakayo sakayo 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 wote wawili. Hiyo story watu yakajite wa bakla yakajite wa tu yakajite. Haya haya. Mnasikiaje? At least tumesikia kukopona. Asante sana kijana. Ojojo bakule ngecheng mat le mi mat akinye bakule ngecheng le mi mat akinye tafute mahali kuna moto. Alala yaye.
大家
Wewe unaweza acha ambukiza watu.
收拾呢個小子。
Lakini kidogo hivi kulikungia nani? Monga. Wololo yaye. Kumbe kuna monk ambao ni senior. Huyu ndio akiwa kwa Shaolin Temple hakuna mtu anakaribia, hata mwezi fanya mazoezi na yeye anakuua. Huyu monk wakati monk kumeharibika kabisa, is the last line of defense. Huyu ndiye anategemewa kwa Shaolin Temple. Sasa akasemekana, akaambia kijana, okay, wewe kijana ambaye ni mwanaume unukute.
報上名來。對無語大師比鄧施主，你要我哋六大派聽命於你，除非你代替明教，
Akaambia okay. Kijana akaambia basi hautatushinda.
絕難服眾。
Ili tukubali mambo yako, kubali kutushinda. Ukishinda huyo tunakubali mambo yako. Sasa mjamaa naye akaamua basi bash. Na uchungi sana. Unasikia monk ni deadly. Kijana naye amefahamishwa akishinda huyu watakubali mambo yake. Juu wanaweza kubali mtu mgonjwa. Alafu cheki huyu naye kuna technique ambazo ana mikono inakuwa mingi. Cheki.
Twende.
呢位少俠，
Hauri akauliza, na huyu kijana ambaye hatujui anapigana kwa niaba zetu, kwani ni nani? Una akaambia pengine hatukujua ni nani. Cheki kijana, cheki kijana anaona visu, cheki macho, anaona style zako zote zenye unatumia. Wa! Anakusoma vizuri sana. Cheki, unatoa style zako zote. Yeye akugongi kwepa tu anaepa, anasoma style zako zote. Wa! Twende. Aya. Wa! Tiger Cross. Walalelelele. Tiger Cross. Twende twe.
仲唔還手嘅？
Pako akashindwa, mbona huyu mjamaa apigani? Akaambia ngoja tu. Ni kama anasoma style zake zote. Huyu akitoa style, kijana anasoma. Na uchunge Tiger. Tiger Cross. Wa! Twende. Bas, kaita style. Kali ano mebirisho aile batoti. Unakimbia kimbia kwa nini? Okay, kaita style. Twende sasa. Akatoa style, cheki mjamaa, alitoa style ya mjamaa. Okay, twende sasa, cheki venye alikuingilia. Alikuingilia na style ya nani? Ya monk. Cheki. Ha? Alafu cheki. Kotabari na barini. Kama ni cha ukweli. Toka kwa toka. Huwa shalala. Huwa. Pata moja. Huwa. O mama ya kweli ngomnye. Sasa tukuonge vizuri. Umeona mtu anakubali. Okay, karayano. Karayano lazima na bakule. Hii nimekubali leo.
我輸咗啦！
I get access defeat, nimekubali kushindwa. Wewe ni mwanaume. Mami achanya keke kumriri utorime. Hai, bakule. Hai. We.
師兄，
Bole na ibu, bole na ibu.
笑啦！
Yaani mami acha ame bakule, mami acha geme. Kaambia tumeelewa. Ukiona unatoroka, mpaka mzee akasema kijana sio mzuri. Ukiona mtu anatoroka, okay, next Manzi alikuingilia. Manzi hajai kubali kushindwa.
將我哋峨眉劍法都
Aliambia tukubali mambo yako. Na nakumbuka kabisa ndio alitumia kisu akamua babake.
但今日我絕唔可以傷佢，否則化
Na mjamaa hataki kumuua. Unaona? Mjamaa hataki kumaliza umanzi.
你唔，我都唔會放過你，
Akishindwa atafanya namna gani? Okay, wewe kuja kwangu. Na unajua ukiwa na hiyo kisu unakuwa hatari sana.
都敵唔過師傅嘅倚天劍。
Hautashinda master wetu kwanza akiwa na hiyo kisu. Nyoni roho. Ni baguti nyoni roho. Mtu wako alitumia kama silaha. Ibange nyuni. Wewe ni silaha yangu sasa. Jo akitaka kudunga anaona manzi. Unaona? Hata tunga manzi mwenzake. Je, kimjamaa wetu sasa. Hataki kumuumiza ule manzi kwa ajili ya minji. Unaona? Hataki kumuumiza. Lakini hata anataka kumuonyesha hawezi pigana na yeye. Akatoa kisu. Evil sword. Kisu mbaya tena zaidi. Wa! Karibu akate manzi. Ai? Shiro, kwani angekukata? Uwa yeye. Chunga hiyo kisu. Akachukua Shiro. Inakata. Tuko yo. Tumia manzi. Kaliani? Mali yangi. Shika kisu. Alafu cheki jamaa akona nguvu ajabu. Akasungusha hiyo kisu. Hiyo kisu akasungusha. Cheki. Sungusha, sungusha, sungusha na nguvu ya ajabu. Ai, mincha amini. Mwanzo ya mincha amini. Cheki. Na hiyo kisu nasikia basi mpaka walistuka. Mpaka kutoka Gundang Clan walistuka, huyu kijana ni nani? Unani huyu kijana? Kisu, kisu. Chunga kukatwa na hiyo kisu. Miss, pata hiyo kisu kisha kamata moja. Weka kando. Wah! Na akachukua hiyo kisu. Yeah? Utaweza? Aibu sana kunyang'anya kisu mbele ya watu wako.
住想
Sitaki nikutandike. Na mrotu wegu.
Chukua kisu chako. Nataka niwaambie kuna mambo si mazuri hapa kinaendelea, lakini nyamujui. Mama Chero wetu kwani? We, tafadhali Shiro. Berekea master wako wa heshima. Berekea kisu chake.
師傅，
Berekea master wako. Sasa Manzi alikumbuka angetaka kumberekea chu amekatwa na amemnoki mjamaa wetu. Lakini alikumbuka kuna kitu moja alikuwa amevamishwa. Ukikosa kumheshimu master wako, banishment ni kifo, is dead. Alikumbuka stari gani? Oyeye! Hitinye kuzi kwa chebio sana. Alikumbuka venye alikuwa anafahamisha ukipewa order ufanye haraka. Na ameambia auwe mjamaa. Na asipomuua anauawa. Sasa Manzi anataka kukufa atafanya nini? Na mjamaa wetu anajua Manzi anamunoki. Alimdunga. Ikatokea kwa mgongo. Mjamaa kuamini. Yani kitu na ambacho mjamaa ange expect. Manzi alimwekelea karibu na roho. Ikatokea kwa mgongo. Maskini wa Mungu. Angetarajia kitu kama hiyo. Angetarajia tena zaidi mwanzo kwanza mtu mwenye amemnoki star kama hii, amdunge design kama hii, ni kitu na ambacho angetarajia. Alimdunga akaona basi kama amemdunga roho ya roho, hakuna lingine. Kama amemdunga roho, huyu kukufa anakufa. Leta kisu. Na wakamoja. Beni! Maskini kijana wetu amedungwa na hali yake si mzuri. Sasa wakaamua vita. Kama ni vita tena mnataka twende, au akachomoka. Unaona? Kikundi cha wana michi walitomoka. Lakini Umati na basi ni venye tu kalikumbuka tena zaidi mwanzo basi. Angependa, but kama angefanya hivyo angeuawa. Ili vita afanye hivyo ili asimalizwe. Mjamaa kali imagine juu ya love, mjamaa alikuwa bado anasimama. Lakini wakati Manzi ametoka ndio sasa ni wakati anasikia sasa ni kukufa anakufa. Hata sisi tunaenda brothers wengine wakaamua kuchomoka. Cheki wale wengine. Wala wazee na wao ile baridi wako nayo ni ajabu. Okay, hata sisi tuende. Monko akaenda. Lakini kuna kikosi kingine cha Undang waliona habana. Alitoa dawa.
呢啲金瘡藥
Akadai ni dawa. Inatibu mahali mtu mwanzo ameumia. Lakini akaulizwa tutajuaje kama sio sumu? Eh? Hapana.
知道唔係毒藥啊！
Pengine mnatupia sumu.
子向來
Lakini akadai sisi kutoka Undang ni watu na mheshimu Mungu. Mjamaa naye kukufa anakufa. Kumbe mjamaa kalianza kuongelesha wengine akaambia, nyinyi wa Undang.
你
Grandfather wangu ako aje? Chemoge?
無記，
Chemoge ni wewe.
耶穌
Ango. Ni wewe umekuwa mkubwa namna hii.
得你啦！
Tulikuwa tunafikiri umekufa.
大師兄，冇死啊！
Babarai. Chemoget akawai. Ati Chemoget, haya Chemoget. Ha? We ingine libere gorogi mengejen. Hawa walitandikwa kwa wakikula chakula. Wamekuwa wakubwa siku hizi. Eh?
耶穌先伯，
Twende tuambie Ango sasa ako hai. Akauliza Ango ako aje? Grandmaster.
佢老人家好好睇，
Akamwambia endelea vizuri. Grandmaster ni Donnie Yen. Akaambia basi endelea vizuri. Akadai mwambie niko sawa.
翻去睇下佢啦。
Atafurahi akikuona. Atafurahia sana akikuona. Maskini wa Mungu kijana.
無記，
Moge. Gayoye.
如果唔係，
Una kadawe bara kot kibure nyo sinyo koto kelele kimya koroto chu kakebechek makimai kinyo keng'etie koron. Hawa kaenda kada kikaa hapa atasemekana wako pamoja. Hata sisi tutaki. Hata sisi tunaenda. Sisi tunajua nyinyi ni nyumba ambayo ni wayawacha wakaenda. Unaona wakachomoka. Sasa wakaendelea. Ming set forever. Ming set forever. Tutadumu milele na tutaendelea milele. Wa, hiyo ni kikosi bado inasemekana wamekataa kukua kimoja na ile kikosi kingine. Kumbe naye kijana kalienda kutibiwa. Amelala kama siku tatu.
無記，無記，莫教我係算。
無記不孝，及時出。
Ala. Sasa ni wakati naye mzee ni wakati anagundua kabisa tena zaidi kumbe kijana alikuwa ni ukweli.
冇事冇事，
Aliambia mimi niko sawa.
我仲撐得住。
Bado mimi nakang'ang'ana, bado niko fiti, hata ingawaje nimezeeka, lakini bado naonyesha wazee vita.
終於醒啦！
Kama umeamka, kunywa chai, umelala siku tatu na usiku tatu, kunywa chai, kunywa chai sasa. Sasa wote waliamua kupiga magoti. Kutoka leo wewe ni mkubwa wetu. Haya, kutoka lini?
我可以辦到嘅，去做。
Tafadhali msifanye hivyo. Please, tafadhali msifanye hivyo.
將公子教高風亮
Lakini akaambia kutoka leo, kulingana venye uko na vita dedri, tumekupiga magoti.
燕鳳將唔教三。
Wewe ni 34 chief.
請起。
Wewe ni kiongozi wetu namba 30 30 34. Akaambia tafadhali grandfather simama. Lakini utalikataa. We, mkubwa amesema simama. Kama ni mkubwa mnasimama. Hai, sasa watu. Kwa hivyo mmeamua kunifanya kuwa mdozi. Sasa akafanywa sherehe sasa. Walifanywa sherehe baada ya mwezi mmoja. Achaguliwe sasa akwe 34 chief ya wana Ming Sek Klanda. Akwe chief ya namba 34. Sasa hii ni sherehe ya kuwekwa wafu, akwe kiongozi ya wana Ming Sek Klanda. Mjamaa alikubali. Alikubali kila kitu. Akadai ndasimama na nyinyi mpaka mwisho. Wow. Anapewa heshima. Hii ni heshima sasa. Don't touch, protect chief milele na milele. To protect our clan milele milele. Hakuna mtu atacheza na watoto wetu milele milele. Hakika sherekea our new chief, kiongozi wetu aishi milele. Watu wanashangilia kidogo hivi, mbio mbio, alitoroka hadi kuna mtu anakuja mbio analeta message. Ni nini tena? Kumbe kuna mtu basi ambaye alikuwa ametumwa kuchunga, kuko undercover, amepatikana amevunjwa vunjwa.
咩事啊？
Ni nini?
探視喺以南60里。
Swordman Yang alipatana 60 miles akiwa amevunjwa vunjwa kila mfupa ndani ya mwili wake. Sasa mjamaa juu yeye ni kiongozi, lazima atangulie juu yeye ni kiongozi. Alichomoka haraka haraka, kuna undercover yao ambao alikuwa spy, amepatikana na akiwa amevunjwa vunjwa kila mifupa kwa mwili. Cheki maneno. Maskini wa Mungu Mr. Swordman Yan amevunjwa vunjwa vibaya zaidi.
到底發生咩事啊？
What happened? Sasa alianza kuelezea. Akadai wakati tulikuwa tumeenda tena zaidi, tulikamatwa sisi wote. Tulikuwa na kikosi. Wale kikosi walipigwa na poison. Wakati walipigwa na poison, hiyo poison ndio ilituweza.
究
Na kukatokea masinari. Mwingine anaitwa Cat and Dog. Lakini kuna mmoja alikuwa hatari, anaitwa Cat. Huyo Cat ndio kalinifunja vunja. Kalinipiga kanifunja vunja kila sehemu ya mwili.
天下名醫醫好。
Ako wapi? Una kama nitatafuta dawa zote kwa dunia mzima. Anaambia nani? Swordman Yan akasirai. Sasa mjamaa naye akatoka na wasimu akadai ataenda paka mahali na ambapo hao watu waliingia. Ndio nasikia ati kuna nyumba inaitwa Green Willow Mansion. Green Willow Mansion ndio inaaminika tena zaidi moto, ndio mahali ambapo walienda kupata poison. Na akatokea masinari wawili, Cat and Dog. Na wale masinari mmoja tu akavunja vunja mwili wake wote. Aremochomoka sasa. Walikuingilia. Hiyo ndio basi hiyo mansion. Ile makao basi ndio hii. Yale makao inaaminika walikuingilia wakashambuliwa wakakamatwa na pia wakafunjwa funjwa.
我家主人做蜘蛛，
Una akaambia karibuni sana, master alikuwa anawangojea lakini sasa ametoka kidogo, karibuni ndani. Sasa imagine hao wanaambiwa ati master alikuwa anajua mnakuja. Huh? Na alijuaje tunakuja?
請
Master alijuaje tunakuja?
諸位請用點。
Karibuni sana, karibu chai iko kwa meza na mkate na kangumu. Huh? Na mjamaa haogopi, anakaa chini kunywa soda na chai na kagumu.
算
Lakini akauli au uone ubure maguruto ju.
要
Kana itono kule kibwane. Kama anajua tunakuja kwa liazikwa. Kama anajua tunakuja kwa nini akatoka? Huyu na kufika akapata kumekwa maregister ya watu wenye tamalizwa.
都話。
Destroy.